Faida mojawapo katika hicho chuo cha Bwana, unafundishwa namna ya kupambana. Mwambie mwenzio namna ya kupambana. Mwambie tena namna ya kupambana. Namna ya kupambana. Namna ya kupambana. Nitakupa mistari hapo, alafu utaenda kusoma kwa wakati wako, kwa sababu muda wangu unaenda sana. Zaburi ya 90:15. Biblia inasema, Zaburi ya 90:15, utufurahishe kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Na mtu anasema Bwana hawezi kutesa. Kwani unapopitia magumu ni mazuri? Unapata raha. Unapata raha. Unapopitia magumu unapata raha. Wanapokuchukia kule kazini wote ni raha? Sio raha, si ndio? Lakini Bwana anakutesa kwa sababu zake binafsi na ana makusudi. Zaburi ya 119 mstari wa 71, alafu utaruka utasoma ule wa 75. Zaburi ya 119 71, utaruka huo mstari utaenda wa 75. Alafu Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6. Mungu hufundisha pasipo mtu mwenyewe kujua kuwa ni Mungu ndiye anayemfundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao Mungu anawafundisha pasipo wewe wao kujua kwamba katika pito wanalopitia ni Mungu anafundisha, kwa sababu umejaa manunguniko sana. Mtumishi, mbona ni mimi tu? Mtumishi, mbona ni mimi tu? Huangalii mapenzi ya Mungu katika hilo unalopitia. Unaona tu adui kila saa. Piga, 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 piga. Yaani wewe ni kupiga tu, ni kupiga tu. Huulizi hivi, Mungu katika hili ninalopitia kusudio lako ni kitu gani? Na ukishajua Mungu atakutoa, atafanya na njia. Na utaomba sawa sawa. Bwana asifiwe. Unaweza ukaanza kudili na matokeo ya matatizo badala ya kudili na chanzo cha tatizo. Mtu anaona anauma kidole, anaenda hapo kwa jina la Yesu, shetani mlaaniwa, wewe adui wa msalaba, toka, toka. Kumbe chanzo kiko sehemu nyingine tofauti. Uliza mapenzi ya Mungu ni kitu gani, ili unapoomba unasema kuanzia sasa, kumbe ni fulani, hicho chanzo na kikausha kwa jina la Yesu, na utatoka salama. Unauma kichwa, mahusiano hayajakaa sawa sawa, unamwona shetani. Unamwona tu shetani, shetani kwa jina, kumbe shetani mwenyewe ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajiloga. Hujawahi kujipenda, hujawahi kujitamkia mambo mazuri hata siku moja. Sasa kama mwenyewe usemi mimi ni mzuri, unatazamia wanaume huko mtandao wakwambia bibi, dada wewe mzuri. Si utazimia? Maana hujawahi kujiona wewe ni mzuri. Dada leo umependeza. Lazima ushtuke. Unaweza ukapata nani, heart attack wanasemaga Waswahili. Pressure. Hivi kumbe na ndo unajua kumbe na mimi ni mzuri. Lakini wewe mwenyewe hujawahi kukaa hata kwenye, hata nenda pale basi kwenye kiosk, kila mtu ana kioo chake. Kaa pale sema we ima ni shujaa, wewe ni mbarikiwa, kupitia wewe ndoto zangu zitatimia, kupitia wewe nitakuwa fulani, nitaacha historia hapa duniani. Jitamkie vitu vinavyofaa, jitamkie kwamba unaweza, jitamkie kwamba wewe ni shujaa wa Bwana. Unapojitamkia vinajiandika kwenye ulimwengu wako wa roho. Yeyote anayekutizama anasema, ah, wewe mbona ni tajiri sana. Hivyo je, kutana na mtu anakuomba 600,000 na wewe una 100 mfukoni. Lakini kwa nini ulijitamkia? Kuna mtu akiamka anawaza baadaye watoto watakula nini. Huwazi nini ambacho Bwana anakusudia siku hiyo kwenye maisha yako. Mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa nafasi nyingine ya kuamka. Inuka sema rais wa nchi ameamka. Inuka sema balozi ameamka. Piga kelele wakuelewe. Sasa balozi gani anayesumbuliwa na magonjwa, mapepo kila siku?
Ni kwa sababu wewe mwenyewe hujitambui who you are. Lakini watu wanaojitambua hawezi kubabaishwa na vitu vidogo vidogo. Lazima ujue namna ya kujitwist na kukaa kwenye nafasi yako vizuri. Na ukikaa kwenye nafasi yako hakuna vitu vizembe vizembe vitakavyokuja. Utashangaa tu mtu anakuja anakukabidhi ufunguo wa Mercedes Benz, anasema hii ni ya kwako na inakufaa. Mwingine anasema mtumishi, huu ni ufunguo wa nyumba. Kwa nini? Kila unapoamka unasema mimi ni tajiri, mimi ni bilionea, mimi ni fulani. Sema, waambie mwili kuanzia leo hutavaa viatu vya shilingi 50,000. Waambie hutavaa tena makoti ya kaukani kuvaa. Hutavaa tena madela. Kila siku wewe utafikiri wewe ndo unaitesti nani za duka fulani la madela. Waambie hii sio size yangu. Mimi ni mtoto wa Kristo, tena mkuhani na mfalme. Mfalme avae vitu vya ajabu ajabu. Rapasata, ubarikiwe. Mfalme havai vitu vya ajabu ajabu. Mfalme ni yule anayejitambua, anasema, nasema nitatawala Tanzania na utatawala. Unasema wachawi wote watakaa chini ya miguu yangu, watakaa. Kwa sababu ni mfalme amesema. Sheria ya mfalme ikisema imesemwa. Ni mfalme amesema. Leo unalia kwa sababu hujui wewe ni kuhani wa Bwana, hujui wewe ni mali ya Kristo, tena umenunuliwa kwa bei kali, kwa thamani kubwa ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza badilisha historia ya maisha yako, lakini lazima ujitambue. Come on. Rabosoto. Hallelujah. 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 Twende pointi ya pili haraka haraka. Mungu anatukuzwa kupitia vita yako. Mungu anatukuzwa kupitia vita yako. Kivuyo. Sawa. Mungu anatukuzwa kupitia vita yako. Unapotengenezwa ukawa mtu fulani, umejawa neno la Kristo, wewe ni mstari mbele. Kila unachokifanya Bwana anatukuzwa. Kila unachokifanya Bwana anatukuzwa. Watu watasema tumpate wapi kijana kama huyu? Tumpate wapi mama kama huyu? Aliyekuzaa wanasema heri tumbo lililokuzaa, heri mama aliyekuzaa, kwa sababu kwako tunaona matumaini yetu, kwako tunaona njia, kwako tunapata msaada. Usiishi maisha ya hasara. Sio unapita njiani watu wanatema mate, yaani huyu jamaa hata angekufa baadaye. Wanasema huyu mtu amekuwa anabana sana. Yaani kwenye hiyo nafasi huyu jamaa sio alitoka wapi? Ofisini hawaoni Mungu wako, nyumbani hawaoni Mungu wako, wala Mungu hatukuzwi. Mwambie Isaya, kuambia katika Isaya 49 mstari wa 2 na wa 3, anasema nimekufanya kinywa chako kuwa kama upanga mkali na maneno yako kama mshale. Sema mshale uliosuguliwa sana. Alafu anasema wewe u mtumishi wangu, nko kupitia wewe nko mimi nitatukuzwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutizama kwenye nafasi ulionayo, anaona wewe ni mtumishi wake. Anaona wewe ndio unayeleta solution kwenye hiyo familia, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kampuni, lakini umelegalega. Biblia inasema wewe u mtumishi wangu, kupitia wewe mimi Mungu nitatukuzwa. Kuna watu Mungu anajivunia hao watu kuwepo hapa duniani. Sema mimi ni mmoja wapo. Sema tena mimi ni mmoja wapo. Jiulize, katika nafasi uliyopewa Mungu anajitukuza kupitia wewe. Tafakari katika mapito unayopitia, vita unayopitia, Mungu anatukuzwa au tunaishia kwenda kufungana mahakamani? Watu wasiopenda kusamehe, watu wa visasi. Umejaa visasi ndani yako, umejaa manunguniko. Maneno yako yanayotoka siku zote ni ya kuwajeruhi wengine.
Huna hata moja ambalo linaweza likampa Mungu utukufu. Na umeokoka na unasema unaenda mbinguni. Mbingu ipi? Biblia inasema mbinguni hakiingii kinyonge wala kidhaifu. Udhaifu wa mtu ni ile weakness ulionayo. Uchoke kuwasema wengine. Umejaa vijembe, maneno ya kwenye kanga wanasemaga Waswahili, yamekujaa mdomoni, na kila siku unakuja kwenye maombi. Acha kutuaibisha Bwana. Acha kulitukanisha jina la Bwana. Acha kulitukanisha jina la Bwana. Nasikia uchungu ndani yangu. Kuna mtu Mungu anasema naye. Umejaa vijembe na unakuja namfahamu mtumishi fulani, usimtaje mimi. Mimi siwezi kuwa mtumishi wa watu wanaoona ni nani. Nataka watu smart, wanaojielewa, wanaoenda mbinguni, watu wanaojua kusimama kwenye nafasi zao, wasiogopa mjumbe wa nyumba kumi kumi, wasioangalia mchungaji wake atasemaje. Tunaangalia mchungaji mkuu Kristo Yesu Bwana anasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa hiyo nafasi, unahanya kitu gani? Kaa kwenye nafasi yako. Zungumza, watu wamuone Kristo ndani yako. Sio kila kitu mume wangu najua akija hapa wote mtakaa chini. Yeye ni tajiri huko mjini. Kila kitu mume, mume. Mungu atamtandika. Atalala kitandani miezi 6. Sijui utaweka wapi sura. Mawigi anaanza kuchakaa. Vile viatu vya sakanyoka vinaanza kuvunjika. Maana si mume hayupo, alikuwa na produce everything. Ukijivuna, Biblia inasema ajivunie, ajivunie kwa anamjua Kristo. Kristo ndio kila kitu. Jivune kwa sababu unamjua Kristo. Sio unamjua mume au unamjua mtu fulani kwenye ngazi fulani ya taifa. Sema nina Kristo ndani yangu. Yeye ni tumaini la kweli. Sasa wachawi wakianza kukupiga utamuita huyo nani mjumbe wako? Umelazwa kitandani pale miezi 6, ulikuwa unang'ang'ang'anga, unawasema watumishi wa Mungu vibaya. Sema kule Safina kitu gani? Kila siku kulialia. La, sasa zamu yako ya kulia imefika. Unafanya hivi, unajitoaje hapo? Bwana asifiwe. Utajitoaje hapo? Kuna wengine wakipata shida sema mama, oh mama, mama. Yani gari linaenda mtoni unaita mama. Mume wako amekuja amechaka kila mahali, pombe imemchakaza. Mama yangu uko wapi? Mama, mama. Mama ashukuriwe kwa sababu alipata neema ya kukuzaa. Wewe ni shujaa wa Bwana. Mwambie Mungu asante kwa kunipa neema ya kupita kwenye ile tumbo la huyu mama. Alafu kaa kwenye maombi. Kamata huyo mtu. Kamata huyo mtu. Nani ambaye yuko nyuma ya tatizo la mume wangu? Nani yuko nyuma ya utasa wangu? Nani yuko nyuma ya ndoa yangu? Piga mbele za Bwana. Huyo ndio mtu anayemtegemea Kristo. Kristo akitembea na wewe mambo yote yanakuwa sawa. Hata waliokusema iko siku watakubeba juu, kwa sababu Bwana ameingilia kesi vita yako. Nakumbuka miaka ya nyuma, huu ni ushuhuda. Nilikuwa nasoma chuo fulani. Mimi napenda sana haki, sipendi watu wanaoonea wengine. Chuoni kuna mtu alikuwa anapenda sana kuonea watu kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa. Hata kula, kuna ambao wananyimwa hata kula. Siku moja nikasema hapana, lazima watu wale, maana ni haki yao. Wewe sio mkuu wa chuo, hujawahi ajiri mtu yoyote, kwa nini unazuia watu wasile? Sasa wakaenda kuchunga hila, mimi nikapewa suspension ya wiki 2. Nikaenda nyumbani. Mkuu wa chuo ananijua kwa sababu toka nikiwa chuo nilikuwa nafundisha na kuhubiri. Na yeye alikuwa anahudhuria madarasa niliyokuwa nafanya. Hakuongea chochote. Nilivyoenda, ilikuwa ni mkoa wa mbali kidogo. Nikaenda kwa rafiki wa baba yangu. Maana nauli ya kuja huku na kurudi ni kama vile ada ya nusu muhula. Nikasema nitakaa kwenye maombi. Nilifunga siku 7, sema siku 7. Nikafunga. Yule rafiki wa baba alikuwa ni askari. Niambia, Ima umefanya kitu gani? Nikamwambia baba sijafanya chochote. Nilikuwa natetea haki za wenzangu. Okay. Umepewa suspension ya muda gani? Ya wiki 2. Nikakaa siku 7 naomba Mungu. Baba ananipa chakula, nikamwambia sili. Nataka haki ya Mungu isimame kwenye kile chuo.
Bwana asifiwe. Siku narudi, nimefika tu getini, walikuwa wananiita pastor. Wanafunzi wote walikuja kunibeba juu juu. Pastor amerudi. Walinibeba hata mimi mwenyewe nilishangaa. Pastor, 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 pastor. Chuo kizima kikataharuki. Yule baba, nimepelekwa kwenye ofisi ya mkuu wa chuo, akasema, Malisa umerudi, afadhali. Nenda baba. Hakuongea chochote. Yule baba ananiuliza, hivi ma ulipewa suspension au ulijileta mwenyewe nyumbani? Nikamwambia nilipewa suspension. Nataka nikwambie wale wote waliosimama kunipigia fitina, pua zao zilikuwa ndefu mpaka chini, walikuwa hawawezi tena kuniangalia. Na cheo nikapewa. Unanielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Bwana kuna noga. Sema kuna noga. Ukisimama kwenye nafasi yako sawa sawa, wale wote walikuwa wanakucheka wanasema ni mama mtilie, kesho watakuona una hoteli, ndipo watakapoinama kukupigia saluti. Lakini lazima ujifunze kutembea kwenye makusudi ya Bwana ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi kitabu cha Danieli 3:28. Biblia inasema Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie miungu mingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Mfalme akasimama akasema, na ahimidiwe. Huyu mfalme alikuwa na miungu yake. Tangaza kila mahali, asiyepiga magoti kwenye hii sanamu, kama vile wanavyotangaza kule kwenu, msiposhiriki ule mkate wa mizimu basi tumekutenga, wewe si wa familia yetu. Nataka nikwambie, acha wakutenge, acha dunia ikukatae. Chagua Mungu, usichague wanadamu. Chagua Mungu, usichague wanadamu. Mungu akikukubali, Mungu wanadamu la watapiga magoti mbele yako. Bwana asifiwe sana. Nebukadneza mfalme akatangaza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Nko, Mungu wa Luka, Mungu wa Enesa, Mungu wa Glory, waliogeuza. Emsema waliogeuza neno la mfalme. Kuna watu hapa mnapaswa kugeuza maneno ya watesi wenu walioyatamka kwenye maisha yenu. Usiogope hata kama wakikuandalia tanuru, kwenye ile tanuru kuna mtu wa nne. Mtu wa nne ni Kristo Yesu Bwana. Kristo Yesu Bwana atakuvusha. Kristo Yesu Bwana atakutetea. Nani ananielewa hapa? Nani ananielewa hapa? Vita vyako ni vita vya Bwana. Vita vyako ni vita vya Bwana. Vita vyako ni vita vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi leo wanakuona hufai, kesho yako inakuja. Bwana atakufanya ufae. Bwana atakuinua. Bwana atakutetea. Bwana atakupa jina jipya. Bwana atakupa jina jipya. Bwana atakupa jina jipya. Pokea jina jipya juu yako. Pokea mamlaka ya Bwana. Pokea uwezo wa Bwana. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu natamka nguvu za Bwana juu yako. Sema sintawezwa tena. Mimi ni mali ya Bwana. Nimejitambua. Mimi ni shujaa wa Bwana. Sema mimi ni shujaa wa Bwana. Niko kwenye chuo cha Bwana. Nikitoka nitakuwa kama dhahabu, tena dhahabu inayong'aa. Waliokuchukia hawatakuchukia tena, waliokucheka hawatakucheka tena, waliokusengenya hawatakusengenya tena. Maana Bwana ameingilia vita yako. Bwana ameingilia vita yako. Bwana ameingilia vita yako. Bwana ameingilia vita yako. Kuna mtu mmoja huko hapa, uko kwenye mapito magumu sana. Bwana ananiambia hii wiki haitavuka. Hii wiki haitavuka. Hii wiki haitavuka. Mungu ameingilia vita yako. Mungu ananiambia mruhusu yeye aingilie kati vita yako. Umekuwa ukifanya sana wewe kwa akili zako.
Bwana anataka ingilie, akuonyeshe njia ya kutokea. Akuonyeshe njia ya kutokea. Kama uko tayari, mwambie Bwana niko tayari. Nyosha mikono yako, mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari. Bwana ingilia vita yangu. Nionyeshe njia ya kutokea. Ninaona watu wanalipiwa madeni yao. Kuna mtu unadaiwa, Bwana anakupa madeni, anafuta madeni yako. Kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa. Mwingine ni kansa. Kuna mtu ana pingili za mgongo zimesagika. Ninaona Bwana anazitengeneza hizo pingili. Bwana anatengeneza hizo pingili. Bwana anarejesha afya yako. Bwana anaingilia kati biashara yako. Umekuwa mtu wa hasara sana, unapata hasara kila wakati, lakini naona Mungu anaingilia kati. Bwana anaingilia kati. Kuna mtu mtoto wake Mungu anaenda kumheshimisha. Tena haishi hapa Tanzania, anaishi nchi za nje. Bwana anaenda kumheshimisha huyo kijana. Kuna namna Mungu anafungua njia kwa huyo kijana. Rapa sata rapa sata rapa pa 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 karabosa tarabose. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza rababababababa,
njia, anatengeneza
njia kwa ajili
ya
najua Bwana,
najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia, anatengeneza njia,
anatengeneza
njia
kwa ajili yangu.
Bwana, najua Bwana, haleluya, rabo sata rabo rabababa sata, anatengeneza
najua anatengeneza
njia kwa ajili yako, njia kwa ajili yako. Najua Bwana, najua anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza. Imba tena, najua, najua Bwana hatakuacha, anakushika mkono Yesu. Haleluya. Imba, najua Bwana anatengeneza, anatengeneza.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Chukua sadaka yako, asante, natosha. Chukua sadaka yako. Sema na hiyo sadaka kwa habari ya mapito unayopitia, vita unayopitia. Chukua sadaka yako. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa, usiache uwepo ukupite. Chukua sadaka yako, mwambie Bwana, katika vita ninayopitia na kuhitaji wewe. Katika vita ninayopitia Bwana na kuhitaji wewe. Katika vita ninayopitia Bwana na kuhitaji wewe. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka, anza kusema na hiyo sadaka. Sema, sema na hiyo sadaka. Sema, sema na hiyo sadaka. Mwambie Bwana nahitaji neema yako. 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 Bwana, semesha hiyo sadaka. Semesha hiyo sadaka. Semesha hiyo sadaka. Mwambie Bwana nahitaji neema yako. Mwambie Bwana nahitaji neema yako. Zungumza, mwambie Bwana vita unayopitia. Yuko kukusaidia. Yuko kukusaidia. Yuko kukusaidia. Yuko kukutetea. Yuko kukutetea. Mwambie Bwana nahitaji neema yako. Rapa sata rapo sita. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Rabosete. Rabosoto. Rabosoto. Soko robo saka. Naona vitu vinapanguliwa mbele yako. Naona vitu vinaondoka. Mwambie Bwana, sema na hiyo sadaka.
Sema na hiyo sadaka. Asante, inatosha, msilete tena hapa mbele. Rapa sata ta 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 ta. Katika jina la Yesu, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Yes, endelea kuomba mahali ulipo. Mwambie Bwana, kumbuka sadaka zangu. Mwambie Bwana, unikumbuke na kunipa faida katika kila nilitendalo kwa mikono yangu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu, ketie mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu, mahali popote palipo, ikiwa uko kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao, mwambie Bwana, kumbuka sadaka zangu zote, na kisha unipe faida katika mambo yote niyatendayo, katika jina Yesu. Ikiwa ni sadaka ya shukrani, ikiwa ni sadaka ya fungu la kumi, kwa namna yote ambayo nakusudia kutoa, mwambie Bwana, kumbuka na kutenda kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Kumbuka na kunipa faida katika mambo yote niyatendayo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ketie mahali pa juu, Mungu ketie mahali pa juu. Kila anayekuja kwako, kila anayekutolea Bwana, kile topo leo, hutamwacha kama alivyo, utaleta faida juu yake, utaleta ustawi juu yake. Nami ninaomba e Bwana, kwa mkono wako wenye mamlaka, achilia faida kwa watu hawa, achilia ustawi kwa watu hawa, na kwa wale wote wanaoshiriki kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao. Bwana, kumbuka sadaka zetu zote. Bwana, kumbuka sadaka zetu zote. Kumbuka sadaka za watoto wako wote, na kuachilia faida katika kazi zao, kuachilia faida katika biashara zao, kuachilia faida katika ndoa zao, kuachilia faida katika kilimo, katika ufugaji, katika masomo, katika jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakuomba, maana ni Mungu twae, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, malango yafunguke kwa ajili yetu, malango yafunguke kwa ajili ya watu hawa, malango yafunguke kwa ajili ya wanaoshiriki kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao. E Mungu, katika jina la Yesu, maana katika maombi hakuna umbali, unaweza ukafanya utakavyo, unaweza ukafanya ulichokusudia, unaweza ukaachilia faida katika roho, katika mwili, e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana tunakuomba, Bwana tunakuomba, mbingu zifunguke kupitia madhabahu ya Bwana. Kila mmoja mbariki na kumzidisha, kila mmoja mfanikishe na kumpa faida katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunasema asante, asante kwa mkono wako ambao unapita kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutubariki, kwa ajili ya kutuzidisha, kwa ajili ya kutufanikisha na kuleta faida katika mambo yote, katika jina la Yesu. Tunamkemea lae na mwenye kuharibu na mwenye kuleta mabaya juu yetu, wala siwe na nguvu juu yetu tena, na matokeo yake Bwana utupe kushinda na zaidi ya kushinda katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.